Welcome back and thank you for staying with the Friday Briefing. Let's continue. Get used to my generosity is a message Deputy President William Ruto is sending to ODM party leader Raila Odinga a day after he questioned his never-ending money dishing and support to various groups.
Now that's right. An agitated Ruto says he's not about to stop assisting the needy and Odinga should simply keep off his affairs, terming him a perennial complainant.
Meanwhile, ANC party leader Musalia Mudavadi has lauded President Uhuru Kenyatta on his persistency on the fight against corruption, saying more county chiefs who have embezzled public funds should be ready to carry their cross individually.
Duncan Khaemba reports.
Ati Luka sura hii fungu hii imesema hii na hii kila kitu, lakini akuulizi wewe hiyo pesa ametoa wapi?
A day after relaunching stinging criticism against Deputy President over his increasing deep pockets, a rattled William Ruto has hit back at Raila Odinga.
Nikiita watu nyumbani wanalalamika, nikienda kanisani wanalalamika, nikienda kutoa matoleo kanisani wanalalamika, nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda wanalalamika. Sasa my friends, kwani nyinyi hamuna kazi ingine ya kufanya? Kazi yenu asubuhi, jioni, wiki hii, wiki ile ingine, kazi yenu tu ni kufikiria ile mimi nafanya. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga nyinyi, hata nyinyi mfanye?
A visibly angered Ruto challenged Odinga to parade a single individual he has assisted instead of criticizing him for his generosity.
Tusaidiane, nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. Sasa kulalamika throughout, perennial complainers. Munalalamika mkishindwa, munalalamika mkiwa serikali, munalalamika mkiwa everywhere. Nyinyi ni mashujaa kweli wa malalamiko.
Pesa zao wanaenda wanafanya birthday party. Ile pombe wanakunywa ni ya mamilioni. Hiyo milioni 1 wanatumia kwa birthday party, wangenunua bodaboda, ingekuwa bodaboda ngapi? Singekuwa nyingi. Wangesema hata tuseme makanisa 20 tupe hawa 50,000 50,000, singefanya kitu kwa kanisa.
As for Odinga, who is still in the coast region, he focused on BBI process, letting the cat out of the bag on what awaits Kenyans when BBI bandwagon resumes.
Hii ripoti itakuja kwa sehemu tatu. Kuna yale maneno ambayo zinatakana zifanyike hazijafanywa, maana nataka tu serikali ifanye administrative actions by the government. Kuna zingine zinataka sheria mpya ibuniwe au sheria ambayo iko ifanyie rekebisho, amendments. Hayo yote na tumeweka wataalamu ambao wameangalia hiyo, itapelekwa kwa bunge ya Senate na National Assembly. Tatu, kuna maneno ambayo zinataka ziwe na mabadiliko ya katiba. Yale yatawekwa, yale ndio sasa zitaenda kwa county assemblies, alafu itaenda kwa bunge, kisha itakuja kwa wananchi kwa njia ya referendum, kura ya maoni.
Odinga says just like in 2010, Deputy President William Ruto is marshalling his troops to oppose BBI quest for constitutional amendment.
Kuna wengine wameona wamejitokeza tayari wanapinga na wajasoma. Tayari wanaanza kujiandaa kuunda makamati kupinga, kwa sababu wao wanacheza siasa.
And speaking in Murang'a County, ANC party leader Musalia Mudavadi urged President Uhuru Kenyatta and the anti-corruption agencies not to relent in their renewed fight against graft.
Mimi nasihi Rais wa Jamhuri ya Kenya kitu kimoja tu. Pahali ameanza kulenga Wiki baada ya wiki tunaona DPP akitoa orodha kwa wale ambao wamepora mali ya taifa la Kenya waadhibiwe. Mimi nataka niambie Rais wa Jamhuri ya Kenya, hapo ukishikilia legacy yako itakuwa mzuri. Gonga wafisadi ndio hawa vijana wapate kazi.